Kwenye mkutano na waandishi wa habari kwa dakika 90 kiufundi zaidi.
Haya, asante. Nafikiri jambo la kwanza, wakati kipindi chote unachopata matokeo na kwa binadamu wote inabidi kwanza ushukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri mechi ilikuwa ngumu, kila mtu aliona, na ukitizama mechi jinsi ilikuwa, kwanza opponent wa sisi wa leo wa Simba ilikuwa sisi wenyewe wa Simba kwanza. Juu pressure ambayo tulikuwa nayo, stress tulikuwa tuko nayo ilikuwa nyingi zaidi ya kipimo. Nafikiri mnajua kama kwa sasa tulikuwa hatuko mwali nzuri zaidi ya kile ambayo kilitokea kupoteza mechi ya Galaxy. Kwa hiyo nafikiri zaidi ya kuaffect wa fans, washabiki wengine, hata nafikiri sisi wenyewe ilikuwa kili affect wachezaji. Kwa hiyo kikakuwa more pressure na vingine ambaye mnajua vile vitu ambaye vilipitia ndani, change mingi zilipita, kwa hiyo ikawa kama ni pressure zaidi ya pressure. Na ndio maana nasema leo tunashukuru Mungu sana kwa hiyo juu ilikuwa inabidi tukue na ufunguo kwanza wa kurudia kwenye muda ya kufunga. Juu opponent wa leo wa Simba alikuwa kwanza ni Simba mwenyewe peke yake. Kisha nafikiri polisi akawa baadaye. Ukifuata jinsi tulicheza, tuli control game, sio kama polisi ya nani, tuli control game side zote, tulishinda, tuli create chance, ilikuwa tu bahati ilikuwa hajakubaliwa. Ilikuwa wazi kuona kama timu ambayo ilikuwa kidogo ilikuja kucheza deep, ya kutaka kuzuia wacheze macounter. Ila tulijitahidi kumiliki mpira, kutafuta space, na mwisho wa siku timu ikirudi nyuma sana, lazima na makosa yanakuwa nyingi. Na ndio maana kosa unaona ilipatikana pale, au wengi tulikuwa pale. Basi hiyo ikawa kama tunafunga kwa penalty. Cha muhimu ilikuwa hiyo pointi 3. Cha muhimu sio kujua tulifunga, cha muhimu ni pointi 3 ili turudi kwanza kwenye mood ya kufunga, afu wengine yatakuja baadaye.
Maswali kwa kocha?
Kwa kweli hata mimi ilifika fasi ambaye nachanganyikiwa juu ilifika hata kuna wachezaji ambao tulibidi tufanye change mule ndani, anakuambia wengine nataka kutoka, siwezi kutoka, nataka kutoka na umwa. Kwa hiyo tunaangalia tulikuwa na tatizo ya Wamido kidogo tuna nao tatizo juu injury unaona zishaanza kuwa nyingi. Tuna Tadeo yuko pale kidogo, hata Mkude hajakuwa vizuri na ana tatizo. Mugalo anayo. Sasa unakutana kuna tatizo kinakuwa ya injuries zinatokea pale. Kwa hiyo leo tulicheza tuko na Wamido wachache sana. Ingekuwa beta zaidi tuanze kucheza tena wa striker wawili. Lakini mwisho wa siku tunaangalia bidi kwanza tusekiwa pia tuwa na watu katikati wa kusaidia juu mwisho wa siku kufunga inabidi pawe balance ya timu. Ndio nafikiri tulibadili sana kama tunavyozungumza, tulibadili sana, huyu tunamchange huyu, tunatoa huyu, labda mcheza na striker wawili, lakini unaangalia mwingine unataka kuongeza striker anakuambia mimi nataka kutoka najisikia vibaya. Kwa hiyo inakuwa kama ni vitu ambavyo vilizunguka kichwa sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mwisho wa siku matokeo yamepatikana. Tulipata ushindi juu mwisho tulikuwa tunahitaji hizo pointi 3 na ndio tumefikia ndani, nashukuru.
Swali lingine kwa kocha?
Nina hiyo imani kama hivi tunapata ufunguo siku za mbele tutafaa vizuri zaidi. Kwa hiyo nina imani kabisa. Juu kidogo na pressure tulikuwa nayo, stress inakuwa nayo kidogo vitapunguka. Kwa hiyo hata wachezaji watakuwa na mentally, watakuwa na jinsi ya kupokea kile ambaye tunahitaji sisi. Na ndio maana tunasema mpira piko training. Training maana kila mazoezi, inabidi kuzoea kile kitu kifanye. Nafikiri bila kusahau hapo machi ya Galaxy ile ya kule nje, nafikiri magoli tulipata ilikuwa ni ya kona. Moja ilikuwa ya kona, ingine ilikuwa ni ya free kick. Yote ilikuwa kona. Kwa kona moja direct, ingine mara pili. Huwezi kuwa na matokeo 100 kwa 100 kila wakati. Lakini ndio gisi hutachoka kutumika kile kitu. Kile ambacho unaona kama ni bora. Kama leo imekataa, cha muhimu ni kama tulijitahidi, tulipata na hiyo opportunity ya kuzipata kwanza hizo kona. Juu mbele ya kupiga kona inabidi kwanza ufike kwenye goli upate hiyo kona.
Naomba tuzungumzie habari za dakika 90, mambo ya
Target mtamu gani? Munjia gani? Kupiga mgoli, kufika mgoli au target ya nini?
Kwenye create chance, labda kuna shida kwenye eneo lako la kiungo, kutengeneza nafasi kwa washambuliaji.
Siwezi sema kuna shida juu chance tumezipata. Huwa tukuzipata sasa inatokana na mfumo jinsi timu imecheza. Timu ilicheza kwa kujilinda sana, kwa kuwa deep sana. Jinsi vile timu inacheza chini kwa kufunga ndivyo unafunga space. Usitumainie kama utapata chance nyingi sana. Chance inabidi kuzipatia ngambo za pembeni. Na ndio maana yeye anazungumzia mambo ya kona. Juu tulipita kwa pembeni sana, zile zilikuwa tunakosea kupitia na ndio tulikuwa zinapatikana kwa kona. Nafikiri hiyo sio shida kwa kweli. Ndio.